Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kipindi sasa amekuwa akitembelea miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa Mto Sinza pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Kivule. Na katika miradi yote hii ni miradi mikubwa na amechukua jitihada mbalimbali katika kutoa maelekezo na maagizo mbalimbali kwa wakandarasi. Kwa hiyo hawa waliochukuliwa ni wakandarasi wanaohusika na Mto Sinza. Mto Sinza ni mradi mkubwa ambapo serikali imewekeza bilioni 32 na mkandarasi ameanza mradi huu muda sasa ni karibu mwezi wa 4, na hata sasa tunapoongea ameshalipwa bilioni 4.8, lakini ukiangalia maendeleo ya mradi unasuasua. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia kifungu kikubwa, kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya tawala za mikoa, ametumia vifungu hivyo ambapo vinampa mamlaka ya kuweza kuwakamata watu wote ambao amejiridhisha wanafanya vitendo vinavyoweza kuharibu amani. Mnafahamu Mto Sinza ni mto mkubwa, na kinapokuwa kipindi cha mafuriko basi mto huu unahatarisha maisha ya wananchi. Sasa kwa kuzingatia kwamba serikali imeshatoa fedha za awali bilioni 4.8 lakini hakuna kinachoendelea, na kuzingatia kwamba hiki ni kipindi cha mvua na kuna maafa yanayoweza kutokea katika mradi huu, katika eneo hili, na hivyo kuleta machafuko na kuwagombanisha wananchi na serikali yao ambao tayari imeshatoa pesa za mwanzo lakini mradi unachechemea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejiridhisha kwamba endapo yatatokea maafa makubwa, basi maafa hayo yataweza kuhatarisha hali ya amani katika mkoa wetu. Kadhalika, barabara ya Kivule ile ni barabara inayojengwa na mkandarasi wa Nyanza, na hivi tunavyozungumza ameshalipwa asilimia 15 ya gharama za mwanzo ambao ni takriban milioni 887. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipopita katika kukagua mradi huu alipambana na chuki za wananchi, na katika eneo la daraja wananchi walalamika kwamba daraja hilo, eneo hilo lileta maafa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wananchi kuokoa mwananchi aliyekuwa ametumbukia katika eneo hilo. Kwa yote haya, kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mambo ambayo bila sababu ya msingi yanahatarisha amani kati na kuwachonganisha wananchi na serikali yao. Sasa unapochonganisha wananchi na serikali yao, maana yake ni kwamba unahatarisha amani ya mkoa wa Dar es Salaam na amani ya wananchi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia vifungu hivyo amefanya maamuzi hayo na kuwakamata hao wakandarasi wa miradi hiyo miwili, na amefanya hivi ili vile vile iwe fundisho kwa wakandarasi wengine. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameelekeza niwafahamishe kwamba wakandarasi wote walio na miradi katika mkoa wa Dar es Salaam aidha wanatekeleza miradi hiyo kwa mujibu wa mikataba yao au wajiondoe kwenye mikataba hiyo na wapewe wakandarasi wengine wenye uwezo wa kutekeleza miradi hiyo, kwa sababu yeye hawezi kuvumilia kuona serikali inatenga pesa na pesa hizo zinatokana na wananchi na miongoni mwao ni wananchi wanyonge, lakini kuna wakandarasi hawafanyi majukumu yao, kiasi kwamba inaanza kumpa hisia kwamba yawezekana kuna sababu za hujuma zinafanywa ili kuweza kuihujumu serikali na kuweza kuigombanisha serikali na wananchi wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaamini kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli inawapenda wananchi wake, ndio sababu pamoja na majukumu mengi iliyonayo imeweza kutenga fedha kutekeleza miradi hii ambayo kwa kiasi kikubwa inawagusa wananchi na wengi wao wakiwa ni wananchi wanyonge. Kwa kifupi kwamba nini kimetokea ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kwa kutumia madaraka aliyopewa na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya tawala za mikoa, ameamua kuchukua hatua hiyo, na iwe ni onyo na tahadhari kwa wakandarasi wengine ambao wanapata miradi katika mkoa wa Dar es Salaam.